Karibu kwa taarifa kamili. Mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Awiti. Ibada ya mwanahabari nyota wa televisheni Catherine Kasavuli imefanyika leo katika kanisa la Friends Church International lililo hapa Nairobi, ambapo Kasavuli alitajwa kuwa mcheshi na aliyefanya kazi yake kwa maadili. Ibada hiyo ilihudhuriwa na viongozi wa serikali, wanahabari pamoja na jamaa zake. Kasavuli atazikwa nyumbani kwao Tigoi, kaunti ya Vihiga siku ya Jumamosi.
Safari ya mwisho ya mwanahabari kutoka kijiji cha Zululu aliyekuwa uso kwenye televisheni za humu nchini na kuzikosha nyoo za watazamaji wake kwa zaidi ya miongo mitatu ilianza katika kanisa la Friends Church International mapema Alhamisi.
For friends.
Kila mara majonzi na huzuni zilipotawala zilivunjwa na mshereheshaji kwenye hafla aliyovunja mbavu waombolezaji.
This is Madam Catherine.
Kasavuli aliyekulia Nairobi West kipindi kirefu cha maisha yake ya utotoni alitajwa kuwa mwepesi wa kuunda urafiki na mshirika.
And I was so excited, more than joining KTN, I was excited to see Catherine Kasavuli. I was a big fan of hers. And when you actually see her in reality, oh my God.
Catherine, the same Catherine was my maid of honor during my wedding in this particular church. We've come a long, long way. She was hardworking. She loved God.
Kwa wanahabari, tasnia imepoteza mhimili uliochochea na kuuisha ndoto za wengi.
And the wonderful Catherine did good. Whenever she went on air, you wouldn't be worried. She would deliver the bulletin. Catherine trained many people in KBC in the time she was in KBC. Here lies a great woman. It's important for all of us to ask ourselves the fine question: how will your journey end?
Catherine had the voice, Catherine had the face, and Catherine had the soul for television. She lived it. She also lies here unique in a unique position and having had a unique life of having witnessed all the four evolutions of television in Kenya.
You'd be surprised when Catherine would speak, you would not hear her if she didn't have a microphone. I remember when she walked into the studio one time when I joined and she asked, "Who is that talking?" But humbly, as she was, she came and taught me how to use a microphone.
Safari yake ya utangazaji ilitambuliwa na mmoja wa jamaa zake aliyehudumu na Sauti ya Kenya mapema miaka ya 80, kisha akafanyiwa majaribu ya sauti kabla ya kuanza kufanya vipindi vya redio.
A great lady by any measure, incredible soul, amazing professional, who truly shattered the glass ceiling and unleashed the full force of girl power on the screen. And truly, Catherine has been an inspiration to so many and worked with so many people from all over the country. I mean, even from my own villages.
Catherine was many things to many people, but one thing unmistakable. Catherine always had a smile, an amiable lady, a person who loved people and loved life, a person who performed her duties with excellence, always ready to help.
Kwa familia, wamepoteza mwana mpendwa.
Still being my mom's bodyguard, being very protective. I didn't want to take away her privacy, because many of you have little bits. Trust me, the only person who knows the full story is here. And I'll tell you this, she was the most humble of people, most conservative, beauty and glamour aside.
We were always very, very close. And it's really sad she's not here today, but I celebrate her life, a life well lived.
Catherine was my
Best daughter. Huyu mwingine iko tu ni mzuri, anakaa Ulaya, ananileteanga pesa, but Catherine was the best. Alikuwa ananiombeaga nyama kwa baba yake, na baba yake alikuwa mkali. Bora gandiji.
Sauti yake lahani kwenye televisheni ilimfanikisha kuhudumu katika Sauti ya Kenya, KTN na Citizen TV kabla ya kurejea KBC alipokutana na mauti yake. Alisomea shule ya msingi ya Lang'ata na shule ya upili ya Ngara. Alisomea shule ya msingi ya Lang'ata na shule ya upili ya wasichana ya Ngara kati ya mwaka 1976 na mwaka 1979. Catherine Kiza Kasavuli aliaga dunia usiku wa tarehe 29 mwezi Disemba mwaka 2022 akiwa na umri wa miaka 60 kutokana na saratani. Atapumzishwa Tigoi Vihiga siku ya Jumamosi. Ameacha mwana Martin Kasavuli. Shisia Wasilwa, KTN News.
Na Mola.